Buniwa kwa wakati ufaao, huku mbunge wa Sirisia John Waluke akitaka Wakenya kuwa na subira kwani serikali ya Kenya Kwanza itatimiza ahadi zake.
Kutoka uchaguzi jana, mwaka jana, na tukafanya jopo ile inaitwa NADCO, hii komiti ya Kalonzo na Ichung'wah. And I thought that the best thing would have been to do an audit of that elections that happened last year, tujue kama kura iliibiwa ama haikuibiwa. What you are now being told is that they will do an evaluation of the last elections. Evaluation means you'll evaluate the structures and systems. Haturudi kwa kura ilipigwa, hapana. Tutaangalia mbele. Itakuwaje kwamba mnaingia maandamano, watu wanauawa, alafu siku mnaingia kwa boardroom, you are living there smiling, telling us, "Oh, mambo sasa iko sawa." Ilikuwa sawa siku gani pale kwa boardroom?
High cost of living. Hilo ndio shida iko. Hata kuna watu wanataka kuzaa watoto leo wawapatie jina la high cost of living. Lakini ile high cost of living, ndugu zangu, dada zetu, lazima tusemezane ni njia ipi tutatumia kurudisha hiyo high cost of living chini. Hiyo high cost of living haitarudishwa chini katika mikutano ambayo inakaliwa kwa mahoteli. Ile high cost of living haitarudishwa chini kwa maandamano. Ile high cost of living itarudishwa chini tukisemegana, tukisema wewe, what is the alternative option you have?
Serikali inakuanga ni ya mwananchi, wewe na mimi. Mupee yeye time, pea huyu Ruto time na Gachagua, wapee time. Wamemaliza mwaka moja sasa, support them. Juu siasa iliisha, nchi ni yetu. Support hao watu, Ruto na Gachagua hawa waendeshe serikali, tuone kina Onalo hawa. Alafu wakimaliza tuwaulize umefanya nini hiyo miaka 5 kama hawajadiliwa. Mtoto aweza aliwa siku moja na anatembea siku moja. Aweza aliwa na anatembea mpaka mama anyonyeshe, aoshe, apake mafuta, alishe yeye, Cerelac, ndio uone mpaka mtoto anatembea. So msipige huyu Ruto vita sana na Gachagua kwamba serikali hii, hapana. Serikali nchi ni yetu. Kuwa kama wa Amerika ama wa Israeli wanapenda nchi yao kuliko chochote. Sisi tunataka pia tukue namna hiyo, pende nchi yetu.
Na mtazamaji, na zimekuwa dakika 27 za kukupasha.